Kingine, serikali imejitahidi sana, imejitahidi kusogeza huduma ya maji. Kijiji hiki pamoja na kijiji cha Mwamala B kimo katika mpango wa kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Mwaka jana kandarasi alikuwa amesimama kidogo, lakini hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mwenye mkuu wa wilaya, kandarasi yuko site anaendelea na shughuli. Sasa hivi yuko kijiji cha Mwamala wanachimba mitaro na kulaza mabomba. Tunaamini baada ya muda mfupi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maji yatafika hapa Ibanza.
Maji ukitazama hapa we yote inayoonekana hapo, ukiangalia mheshimiwa, mabomba yameshawekwa, mabomba kama unavyofahamu. Maji hapa Ibanza ni shida kubwa sana. Hawa mama unaoona hawa, wababa hawa wana afya nzuri sana, ila changamoto yao ni maji mzee. Maji tunakunywa maji ya chumvi.
Kijiji cha Ibanza ni miongoni mwa vijiji 8 vitakavyonufaika na mradi wa maji unaojulikana kama Masengwa awamu ya pili. Mradi huu unajengwa na mkandarasi Mbeso Construction na ulianza kutekelezwa tangu Aprili 2022. Ulitarajiwa kukamilika Februari 2024, lakini kutokana na changamoto baadhi ilisababisha mradi ukasimama. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.75 na kazi ambazo amekwisha kuzifanya zina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania, kwa fedha zilichelewa kufika. Ilipofika Februari akawa amepunguza kasi ya utekelezaji wa mradi.
Upanuzi wa wigo wa kupeleka maji vijijini ni zoezi ambalo ni endelevu, na haya maji yatakavyofika, wananchi pia sio kwamba mtaishia tu kuyachota kwenye zile point za maji. Hapana, patakuwa pia pana uwezekano wa mwananchi mmoja mmoja kufanyiwa tathmini na akavutiwa maji nyumbani kwake kwa gharama zake, kwa sababu kuvuta maji pia ni gharama nyumbani. Kwa hiyo kwa kawaida unavyoanza kuleta mtandao mkubwa wa maji kwenye vijiji, cha kwanza unaweka zile water point, vile vituo vya maji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kina mama wanaenda sawa na kinga ndoo zao pale.